Acha roho mbaya wewe, mshirikina. Wewe unafanya tiba za kishirikina, ni mchawi na wewe ni mwizi. Nakuja kutoa dalili zako na sababu zako, na nitaeleza mpaka sehemu unapokaa Nairobi. Mimi ni mtu wa Nairobi, nimeishi Nairobi 16 good years, miaka 16. Najua vizuri sana Nairobi sehemu mnazokaa wapigaji wote, na inshallah taala, kwa kuwa umechokonoa taasisi ya Al-Hikma. Al-Hikma ina malawyers wazuri, the best lawyers in this country. Ina malawyer wazuri kabisa. Kwa kuwa umeamua kuichafua taasisi ya Al-Hikma, inshallah tutadili na wewe biidhnillah. So umeamua kuingia kwa waadhiri. Oh, waadhiri wako uliowachukulia nyumba Mbagani na kusema sisi hatuna muda kumsema Sheikh Kishki. Kama tulikuwa tunazungumza kwenye grupu letu, tulikuwa tunajadiliana huyu jamaa, mnapata vizuri bwana, mpaka anamtukana Sheikh, kuna matatizo gani? Na ndio maana kauli au klipu iliyotumia ya Sheikh Yusuf Diwani, Sheikh Yusuf Diwani alikuwa anauliza kwenye grupu, kwani huyu Juma anamsoma ana shida gani na Sheikh Kishki mpaka afikie hatua moja kwa moja aje amtukane na kumdhalilisha Sheikh? Ilikuwa tunazungumza kitu kama sio kama tulikuwa tunamzungumzia Sheikh kwamba Sheikh ni mwizi, Sheikh Kishki ni mtu best na Waislamu wanalikubali na Allah kamuinua daraja yake. Nukta ya kwanza hiyo. Nukta ya pili, huyu bwana anasema ya kwamba taasisi ya Al-Hikma Sheikh Kishki imekuwa kama sehemu yake yeye ya kujipatia mali. Ni kwamba Sheikh Kishki yeye anawaambia watu masala ya ndoa. Angalieni vizuri mjue huyu mtu ana hasadi huyu. Ngozi ya mamba huyu. Ana shida kweli kweli. Yaani yeye anasema Sheikh Kishki kwamba zile ndoa za watu ambao anawasaidia wale Waislamu wapate kupata ndoa ya halali. Kwamba eti kuna Waarabu sijui wanatoa kila mtu mmoja anayeoa kwa pesa ya Tanzania milioni 50. Eti milioni 50 anapewa mwanandoa. Ai! Yaani wallahi huyu mtu ana roho mbaya sana kweli kweli. Yaani katika maisha yangu sijawahi kuona. Na ndio maana siku zote laana ya Mwenyezi Mungu inaposhuka kwa watu waliosoma dini alafu akaikataa dini, laana yake inakuwa kubwa mno. Na wallahi wa billahi huyu bwana na laana. Na nitakuja kueleza huko mbele kidogo. Kwa hiyo Sheikh Kishki ananasibishwa kwamba oh, yeye zile ndoa anawaozesha watu 130, watu 100, watu 110, kwamba zile ndoa wale watu kila mmoja alikuwa anatakiwa apate milioni 50 za Kitanzania. Acha uongo na hasadi na roho mbaya wewe, hasidi zandiki. Wewe umesoma dini gani wewe? Inakuja Tamta itoe watu vilaza kama huyu? Yaani Tamta kabisa chuo kile cha Shamsia kule kitoe watu majahili kama hawa. Mimi nashangaa sana. Eti Sheikh Kishki anatakiwa wale watu wapate milioni 50 kila mmoja. Acha roho mbaya. Sheikh Kishki wallahi amepambana na Mwenyezi Mungu amwendelee kumuhifadhi. Na hii ndivyo ilivyo kwa watu wema. Ukishakuwa mtu mwenye neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu lazima utakuwa mahsudun. Walikulli dhi ni'ma mahsudun. Kila katika kila neema inapokuwa kwa mahali neema, basi husda lazima iwepo pale. Sheikh Kishki anapigwa fitna kwa sababu ya mambo mazuri anayofanya katika nchi hii na duniani kwa ujumla. Sheikh Kishki amejitahidi sana kuwasaidia watu ambao wana ndoa. Nataka nikueleze kitu kimoja ambacho ukielewi wewe jahili, ni kwamba kabla mtu kwenda kuingia kwenye ile kundi la watu wanaokwenda kuoa, kumbuka ya kwamba lazima unafika kwenye taasisi ya Al-Hikma kwanza, unakwenda makao makuu. Ukifika pale kuna fomu unapewa. Ile fomu ina maandishi maalum ambayo yameandikwa ndani yake, maelekezo, na kuna maswali utaulizwa katika ile fomu, utaulizwa maswali fulani fulani ujibu. Sasa kisha ukionekana kwamba wewe una zile sifa, zile qualifications za wewe kuwa miongoni mwa wale ambao watakaokwenda kuoa kwa zile ndoa za watu wengi ambao Sheikh Kishki ameziandaa, basi ndo unaweza ukapita pale. Na kama ikionekana qualifications huna, basi moja kwa moja pale hauwezi kupita. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anayekurupushwa kwenye yale masala ya ndoa. Watu wanaitwa ofisi kuu, headquarter Al-Hikma, wanaojiwa, wanapewa fomu, wenyewe wanakuwa radhiyatan mardhia, wanaridhia kabisa. Kishki amejitahidi kwa kadiri, ni kijana mdogo. Kishki sio mzee wala sio mtu mzima. Kishki ni machua, ni kijana ambaye amekomaa katika wale vijana ambao Mwenyezi Mungu amewachagua kuwa maduati, best duati in Tanzania and all over the world. Ni mtu ambaye amejitahidi kupunguza zinaa. Wewe unafikiri ya kwamba hawa ambao wanaoitwa kwenda pale kwenda kuoana, unafikiri walishindwa kiasi gani? Na walikuwa na matumaini, walikuwa na matumaini baina yao waoane, lakini yale matumaini yalikatika kwa sababu gani? Kwa sababu ya uwezo. Sheikh Kishki amepambana kuhakikisha ya kwamba hawa watu anawapatia nafasi waweze kuoana ndoa za halali, na ndio maana unaitwa, unaambiwa. Na pia vile vile katika hayo kila kitu kinafuata taratibu ambazo zimeelekezwa kupitia Al-Hikma kwa ujumla. Hamna pesa ambayo Sheikh Kishki anayekula. Naomba ieleweke sawa sawa. Hakuna pesa ambayo Sheikh Kishki anayekula.
Pesa ambazo Sheikh Kishki ambazo anazipokea zinakwenda kwenye majukumu na matumizi ambayo yanayohusu majambo yale ambayo ameyakusudia nayo. Tuache roho mbaya. Kwa hiyo masala ya ndoa nyingi ni masala ambayo Sheikh Kishki mwenyewe amebuni mfumo huu kwa hiari yake, kwa mapenzi yake, na akawaambia ndugu zake Waislamu ambao waliokwama, ambao hawajiwezi, waende wakapate nusra. Anakuja mtu mmoja mlevi, mwanamuziki, sijui mtu ambaye anasapoti muziki, mlevi, lakini pia vile vile ni shoga. Nitakuja kutoa hizi habari. Pia vile vile huyu mtu ni shoga. Huyu mtu ni shoga, ni mtu ambaye anagongwa na wanaume wenzake. Na nitakuja kuyasema mambo na sidhani vizuri, na nina ushahidi, sidhani vizuri, na tuna ushahidi sisi kwamba huyu bwana ni punga, ni bwabwa, njechere. Ni mtu ambaye watu wanamkula, wanaume wanampumulia kwenye kisogo na kwenye shingo upande wa nyuma. Homosexual Juma na Musoma. Na huyu ni miongoni mwa wanaume ambao waliozaliwa na kasoro. Nitakuja kuzitoa scientifically proven, kisayansi, kitaalamu. Sisi tumesoma bwana, usidhanie kwamba sisi ni watu ambao wa hivi hivi. Unapogusa wahadhiri wakta, my friend, make sure you are totally uncompleted, you are educated person. You've gone to school. Don't mbona vizuri, usije ukafikiria kwamba zote unadili na watu hawajielewi. Tunajielewa vizuri sana. Kwa hiyo huyu bwana ni punga bwabwa, na nitakuja kueleza hapa mbele. Kwa hiyo Sheikh Kishki, yale ni taratibu ambayo kaziweka kwenye Al-Hikma Foundation, na watu wanafanya taratibu hizo, na moja kwa moja watu wanaweza kuweza kufanikiwa katika hilo. Lakini pia huyu bwana akamwita akasema wale sio wamepata malalamiko ya wale ambao waliofunga zile ndoa wanalalamika. Yaani hao waliofunga ndoa wasiende kulalamika katika ofisi za Al-Hikma walipoozeshwa, waje kulalamikia wewe Juma na Musoma, mwizi mkubwa, mshirikina, ustadhi ambaye ulipata laana ya Mwenyezi Mungu kwa kuwa unakunywa pombe unaenda kuwasomea watu hutuba msikitini, Masjidi Shafi Ilala, mtaa wa Arusha. Allah akakufichua ubaya wako, na ndo from hapo ukaachana kabisa na mambo ya misikiti na mambo ya Mungu, ukaamua kuingia katika mambo ya dunia. Sasa kwenye dunia huko unakwenda dili na wasanii, lakini hapo unapokuja kwenye mashehe, hatutakuacha ukimchafua shehe wa aina yoyote katika nchi yetu ya Tanzania. Hatuwezi kubali. Hasa huyu shekhe wetu Nurdin Sheikh Kishki, yani umegusa pabaya mno, umeenda kuzinanu hizi ndevu zangu, hatuwezi kukuacha. Kwa hiyo lakini pia tunatoa kama vile wito kwa taasisi ya Al-Hikma. Huyu bwana asiachwe juu juu. Najua tunafahamu Sheikh Kishki ni mtu wa kusamehe sana. Sheikh Kishki watu wengi sana washamtukana matusi ya kila namna. Lakini baadaye Sheikh akisimama wanaenda, "Oh Sheikh tusamehe." Unajua tunasema hivi, huyu bwana maadamu kakusingizia kwamba wewe umebaka, hakuna kumsamehe. Atafutwe kwa namna yoyote nchi ya Tanzania. Lakini pia huyu bwana huwa ni mtu ambaye anayekuwa sana anapatikana sana Kenya. Wizi wake mwingine huwa anaufanya kule Kenya wa kuchomea mbuzi sindano. Ziko apartment kule Kenya ambazo huwa anazitumia huyu Ustadhi Juma. Ni mwizi mashuhuri. Na kwa nini yeye akajitokeza kuja kumjibu shekhe baada ya shekhe kuzungumzia ubaya wa wachoma sindano mbuzi wanaiba watu? Huyu bwana ni mtu mmoja miongoni mwa watu hatari sana Tanzania, ni mwizi wa kuaminika katika kuwachomea sindano watu. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu, tayari kuna baadhi ya watu washapiga simu kwa shekhe na wako tayari kuja kutoa ushahidi ambao wametekelezewa na huyu anajiita Ustadhi Juma katika dua za kuwachoma sindano mbuzi. Kuna watu wengine wamewaibia mapesa mengi sana. Kwa hiyo huyu bwana ni tapeli kama matapeli wengine, na ili jambo sio jambo tunamsingizia, ni kweli kabisa huyu ni mwizi na ni miongoni mwa walioumia sana. Yaani katika watu walioumia na hutuba ya Sheikh Kishki ni huyu bwana Juma na Musoma, kwa sababu yeye ni muhusika mkuu wa kufanya dua za utapeli, kuwachomea watu mbuzi sindano za sumu, mbuzi anakufa, kuwawekea watu pesa zinaitwa pesa za mjazo. Unatengenezewa sanduku kubwa namna hii, ile sanduku linakatwa sehemu linawekwa, alafu juu unawekewa pesa za kweli, lakini chini ndani upande wa chini linakuwa ni wazi. Ile sanduku milango yake yote inafanana, wa juu na wa chini yote jinsi ya kufunguka yote inafanana. Alafu kisha ukishawekewa wewe unaonyeshwa pale, majini wamekubali dua yako, pesa ndio hizo hapo hizo. Unajua pesa hizi ni majini, unaonyesha sanduku kubwa hilo, alafu juu zimepangwa hela. Kwa hiyo ukishaonyesha vile, unapigwa pale mchezo kidogo pale, cha cha cha, ile sanduku inageuzwa chini juu juu chini, alafu inafunguliwa tena pale pale mbele ya macho yako. Kumbe wamefungua upande wa chini. Wakifungua upande wa chini unakuta liko wewe unaona hela zimetoweka. Wanakuambia sasa hizi pesa ili zirudi lazima uzifanyie kafara. Nini?
Itabidi twende baharini kule, uende ukazungumze nao wenyewe wakupe taratibu zao. Hapo sasa ndo mtu anapelekwa baharini, na ndio Sheikh Kishki alipozungumzia kwamba kuna mipaipu mibomba inawekwa kutoka nchi kavu mpaka kwenye bahari kule. Mtu anakaa nchi kavu kule, bomba imewekwa kule, alafu mtu anasema kule assalamu, tena salamu inaanzia mbali kabisa, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Wewe unasikia salamu inatoka kwenye maji, unajua toba majini wanaozungumza na mimi. Sasa wanakupa sasa pale ndo maelekezo unayopewa, ndo hizi kazi za Ustadhi Juma. Juma ujisifu ana pesa, lakini pesa zake ni za wizi anazozipata kupitia njia hii. Namalizia katika nukta nyingine inayokuja. Huyu bwana pia vile vile kama tulivyosema kwamba ni shoga, ni mtu ambaye punga. Juma na Musoma ni shoga. Tena yeye shoga ambaye anayetumia mashoga wawili wawili, sio mmoja mmoja. Na ushahidi upo. Huyu bwana Ilala, katika sehemu za Ilala kuna mahoteli ambazo yeye alikuwa anazitumia kipindi fulani. Mnipata vizuri? Alikuwa anazitumia hizo hoteli. Na nakuhakikisheni, wallahi nasema kwenye kamera hii, wallahi wa billahi, Juma ni punga. Juma alikuwa akikutwa kwenye chumba kimoja ana wanaume wawili kwenye chumba kimoja. Hiyo ni Ilala, anapangisha kwenye hoteli, na hoteli jina tunalihifadhi kwanza kwa muda. Akitaka kumzingua shekhe tunaruka naye tena. Na ndio maana huyu mwanaume tunasema ya kwamba hana sifa za wanaume. Ukitaka kujua kama huyu bwana ni punga, angalia kutwa kucha anagombana na Zuchu. Si ni mwanamke yule, mwanamuziki ama itafutia maisha yake kupitia muziki wake. Zuchu kila kukicha yeye, Zuchu mimi wewe nakushinda hela. Hivi kweli mwanamume anaweza kugombana na mwanamke anasema mimi mwanamke nakushinda hela, mara wewe mimi nikuoe mimi, mara si hivi na hivi na hivi, kutwa kucha yeye na wasanii. Hivi mliwahi kuona wapi shehe kabisa mwanachuoni anayemtumikia Mungu anaweza kuhangaika na wasanii? Mlii jambo linaingia akilini kweli? Kwa hiyo mnamwona shehe kabisa, shehe kabisa, eti awe msikitini anasoma hutuba anaswalisha, atoke pale shehe anakwenda kuhangaika na wasanii kwenye makumbi za baa. Juma na Musoma anaonekana. Juma na Musoma anamiliki baadhi ya wasanii wake, anawalipia hela. Hivi kweli shehe anaweza kufanya vitu kama hivyo? Huyu ni muuni kama wauni wengine. Lakini hili swala la ushoga huyu bwana anao kweli, na ni ushoga ambao na kama anabisha aletwe tumpeleke Al-Hikma tukampime vipimo vya kule nyuma kule, kama kweli huyu bwana ni mzima, kule watu malinda hajafumua. Na ndio maana ana uwezo kutukana mashehe anacho. Hakuna Muislamu ambaye amesoma dini anaweza kutukana mashehe kama alivyotukana huyu bwana, kuwasingizia kama shekhe wetu Sheikh Kishki. Hilo tunasema liwezekani. Lakini pia vile vile huyu bwana ni mtu ambaye katika kazi zake tunasema kazi zake ni za wizi, na kazi zake ndio hizo za utapeli wa kuwachomea mbuzi sindano, na ndio maana limemuuma huyu bwana, limemuuma sana. Kwa nini Kishki kaenda katoboa siri hii? Kwa sababu Kishki amechana kazi zote, ameharibu kazi zote ambazo watu tayari walishatengenezwa ili waibiwe hela. Ndugu zangu Waislamu, na hata nyinyi msio kwa Waislamu, hamna dua, narudia tena, hamna dua, hakuna dua ambaye dua hiyo itasomwa mbuzi afe kwa ajili yako wewe, kwamba eti shehe amekaa pale amesoma jini kaama huko kwako, anaenda katika mbuzi, mbuzi anakufa. Uongo, ni sindano za sumu wanachomwa. Lakini madua yapo, sio madua hakuna. Mashehe wengine wapo wazuri wazuri, wengi tu wanasoma dua. Kuchukua mnyama ukasoma dua, mnyama ukamchinja kama kwa niaba ya kutoa sadaka, hii inaruhusiwa, haijakatazwa. Mchinje mbuzi katika njia za halali, bismillahi Allahu akbar, unamchinja mbuzi kwa jina la Mwenyezi Mungu, unamaliza nyama unakata, unaenda kuwapatia wale mayatima na watoto na watu wengine ambao wenye shida. Ile haijakatazwa kutoa sadaka kwa ajili ya dua, lakini sio mbuzi anakata roho, mbuzi mpaka macho yanamtoka, sindano za sumu. Na tunaomba serikali ile jambo liangalie vizuri, hao jamaa hizi sumu wanazipata wapi? Kwa sababu ni watu wanaotakiwa, these people must be investigated. Hawa watu wanatakiwa wachunguzwe kwa makini sana. Juma na Musoma lazima achunguzwe na aangaliwe jinsi gani anavyoweza kuishi. Kwa hiyo tunasema ya kwamba sisi kama taasisi ya UWAKTA, ameongea vitu vingi sana, tunasema kwamba UWAKTA, tunasema kwamba kwa kuwa alitugusa, na sisi tunasema ya kwamba huyu mtu ni muhuni, ni mwizi, bwabwa, punga, njechere, ni mtu ambaye anayehusika na matukio yote machafu, na ndio maana kwenye maisha yake yote yeye ni mtu ambaye anayetukana tukana wenzake.